Mahakama Kuu imesitisha notisi ya serikali ya kufutilia mbali usajili wa kanisa la mchungaji Ezekiel Odero mpaka wakati kesi iliyowasilishwa naye itasikilizwa na kuamuliwa. Katika uamuzi wake, Jaji Jairus Ngaah ameagiza kanisa hilo liendelee kufanya kazi kama kawaida hadi kusikilizwa kwa ombi la Odero. Kufutiliwa mbali kwa usajili wa kanisa hilo kulitangazwa kupitia tangazo la gazeti la serikali la Agosti tarehe 18 mwaka huu. Mhubiri huyo kupitia wakili wake Danstan Omari alielekea mahakamani na kumshutumu msajili wa mashirika kuwa na ana njama ya kutatiza utendakazi wa kanisa lake.
Today amepata nyota. It was a disaster, but I think at last the judiciary has given back Pastor Ezekiel his nyota for him to continue running the church. We are happy that nyota ya Ezekiel imewaka na itaendelea kuwaka kwa sababu hakuna hata msikiti mmoja ushaifungwa. Hakuna hata temple moja ya Kihindi ishaifungwa. Hakuna shrine hata moja ama kaya yoyote ishaifungwa. Mbona kanisa la Ezekiel linafungwa? Hayawi hayawi huwa nyota ya Ezekiel imerudishwa na Mahakama Kuu ya Taifa la Kenya.